Alafu unajua kuna hizi shanga za viunoni, so hizo shanga bado nilikuwa na make sure ziko nje ya hiyo skati nimevaa. Mostly mimi napenda skirt, alafu na crop ndogo ndogo mini kabisa. Yes, so hizi shanga za cheza nje, alafu pale sina chupi, ni masaa uangalie ni saa 6 saa 7, lazima ule mwanaume ataingia box. Sasa atakuja ninong'eneze kwa masikio, nikidance tu, unataka aje, si twende hivi. Hapo sasa ndio tunaanza kuongea kuhusu bei. Namwambia hata kabla nikae chini, what do you have to offer me?
Yes.
Kwa sababu si wewe umejionea, si umependa, naye ananiambia eh. So hapo hata tukikuja turudi kwa table, nitoke kwenye niko niende nikakae kwa yake, already anajua nimekuja kufanya nini. Be very creative. Akikwambia anataka umfanyie style fulani, be very flexible. Styles. Kuna styles mingi sana.
Tena huko kuna style.
Eh, ndio anakugeuza.
Halo.
Ni naosha mtoto wangu, nikimuosha ama nikimbadilisha mtoto wa kiume, anamwangalia in a certain way, anamwangalia na ikakuja hii siku ndiyo amelewa, akasema hey, na huyu kijana si ni smart na hey, na huyu kijana ako na makalio smart, anakuambia uvue nguo uende kwa bathroom ukae huko ukiwa uchi akufungie, na sasa amekutandika ukiwa hiyo uchi. Yani anakuintimidate na anakuambia mimi naweza kumaliza uhai wako anytime. Ukikataa kufungua mlango anavunja madirisha.
Hello guys, again we are here and we are with our sister and tumesafiri all the way from Nairobi, tuko Mombasa, mahali ambapo kunaitwa, hapa kunaitwaje?
Makupa.
Tuko Makupa and tuko na sister yetu. So sis, kitu ya kwanza, usiku umeniambia umekuwa wapi?
Nilikuwa Pirates.
Ukidu?
Kutafuta tu Titus. Si ni kutafuta tu.
Na mtoto ulikuwa umeacha wapi?
Na yeye ni kibeti, siwezi mwacha.
Una... Ni kibeti.
Popote ni kibeti. Popote naenda ako tu hapo. Mpaka pale Mungu atanipeleka tu na yeye, kwa sababu angalia, mtoto mdogo huwezi mwacha kwa nyumba peke yake, kusema la ukweli ni mdogo bado.
Kitu ambacho kimefanya nikakuja kufanya stori yako, sikuwa na lengo la kuja kufanya stori Mombasa, lakini umenifanya nikakuja kufanya stori yako haswa mahali ambapo tuko saizi ni wapi? Saizi kwa hii nyumba ni yako ama ni ya nani?
Huku hii ni BNB na huku si kwangu, nilikuja nililetwa huku na rafiki tu wa karibu mwenye alikuwa my client, na huyu client nilitoana na yeye mbali na kila wakati nilikuwa na tatizo nilikuwa namlilia. So wakati nilipata mvurugano ukaendelea kuzidi kati ya baba ya mtoto wangu na mimi, alikuwa mtu wa kwanza kumkimbilia na akaniambia mbona usibadilishe location completely, na according to yeye angenisaidia mpaka niko on my feet, but tukalishane na yeye. So that is when nilitoka Nairobi nika relocate to huku in the name atanipatia kenye nilikuwa nahitaji, ambapo ni makao na chakula na hata na muda wa mimi kujisimamisha.
Da, okay. We ni mama watoto wangapi?
Ni mmoja wa miaka 2, mtoto kijana.
Miaka 2, kijana. Okay. Kitu ya kwanza, are you happy kukuwa na mtoto wako? Unafurahia kukuwa na mtoto? Unajivunia kama mama?
Najivunia sana kwa sababu huyu mtoto kwa maisha yangu ni a big step, kwa sababu at the end of the day huwa naona ni family na sijioni peke yangu, kwa sababu katika mawazo yangu huwa najiambia kila mtu yuweza enda, Mungu na huyu mtoto wangu akinilindia yeye ndo atabaki.
Okay. Okay. Okay.
So yeye kwangu mtoto wangu si mtoto tu, ni familia, rafiki wangu wa karibu, mtu tunaongea na yeye wakati nimejipata niko na stress, yeye ndo huwa anaona.
Okay.
Kwa hivyo mtoto wangu ni a very big part of my life na najivunia.
Okay. Okay. Unajipenda we mwenyewe?
Kuna wakati unajipenda ndiyo, lakini pia bado due to challenges unaona haujafika. Self esteem kidogo inaenda chini, yeah, cause ya challenges.
Chini.
Unapata leo Umeng'ang'ana hii imeenda ni kama unaenda kutoboa, inaanguka, unashika ingine. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Ndoa ina fail, biashara ukifungua unafunga, ukiingia kwa streets challenges, challenges mingi sana. Sijui nianzie wapi, kuanzia kwa hard drugs, kuanzia kwa wewe utumie hizo hard drugs, kuanzia kwa violence, kuanzia kwa wewe kunyimwa hiyo pesa, kuanzia kwa wewe umepewa hiyo pesa lakini unapewa na kilio, anakutumia lakini bado venye mliagana si hivyo.
Si hivyo.
So ukiwa na so many challenges, umejaribu kwenda masomo, unaona bado haupati kenye uliendea, it becomes a very huge challenge ya mimi kuwa niko na ile self esteem ya kujiambia natosha. Kwa hivyo upande wa kujipenda ndiyo najikubali, wacha niseme nimejikubali, lakini kujipenda uko ile I wish singekuwa mimi. Ningetamani nikuwe na mwamko mpya, niamke tu hivi nisijipate ni mimi. Yeah.
Da, pole kwa hayo. Na kitu cha kwanza sisi tuna appreciate mtoto wa kike katika stori zetu, right? Kitu cha kwanza wajua kwamba unapendeza Mbele hawa watazamaji wetu wote.
Asante.
We love you and just know you look good, okay?
Asante.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Asante.
Ukienda pale nje jisikie, usione kwamba mtu anakuchukia. Kitu ya kwanza, kuna mtoto anakupenda, wewe pia unampenda, basi jua kwamba dunia mzima watu wanaweza kukataa, lakini Mungu hatawezi kukataa. Sawa? Unapofeel umefika mwisho, jua kwamba mtoto wako anakutegemea. At the end of the day, Mungu yupo. Sawa sawa. Licha ya kwamba uliniambia wazazi hawapo, ni wewe na mtoto wako, basi that is your empire, okay? Alright, karibu sana kwenye stori zetu. Umekuwa shabiki wangu for some time.
Yeah.
For how long?
Ah, 2 years.
2 years.
2 years and plus, cause hata ukianza kufanya pale kwa ghetto ghetto, ukienda ukiwa pale chini zote mpaka ukakuja Mpaka ukakuja sasa mpaka ikafika mahali ukadevelop hii YouTube ingine ya waonyeshi picha sasa ni kuongea.
Zile ma crime stories, yeah. Ikipeana mpaka machine za maji. Aha. Sa ya Gani Chronicles.
Yeah, exactly. I'm one of your subscribers.
Oh, amazing.
Hata umefanya story kadhaa kadhaa, hata kuna time ya mochari.
Yes.
Yeah, ili ni inspire sana nikaona Yeah, nikaona hey, kweli si mambo ya streets tu.
Ule msichana mweupe kama wewe. Na hiyo wakati bado ulikuwa pia unadanga pia.
Bado tu, yes, 10 years. 10 years.
Okay.
Yes.
Right.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Mi kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega.
Asante.
Nataka kwa mtu ambaye anakutazama, ukiangalia hii kamera, nataka uweze kumwambia majina kamili na mahali ambapo umezaliwa.
Mi naitwa Jacqueline Wairimu Wambugu. Nilizaliwa Kiambu County, Githunguri, na nikatoka huko nikiwa na around 2 years, nikakuja huko Mombasa, nikagrow mpaka form 1. Mama akakuwa mgonjwa sana sana sana, so ikabidi turudi Nairobi kwa mama yake. Hapo sasa ndio alituacha. Maisha yangu from form 2 mpaka kukua hivi mkubwa ni Nairobi. Kwa hivyo nusu Mombasa, nusu Nairobi.
Okay. Naam, tunapoanza story, nataka uweze kutuelezea maisha pale nyumbani ilikuwaje mpaka kuja kuwapoteza wazazi. Journey yako after kuwapoteza wazazi. In fact, wacha tuanze. Wewe umesoma mpaka kidato cha ngapi ama umefikia wapi masomo?
Mi nimesoma mpaka diploma, nimefanya diploma katika shule St.
Wow.
Paul's University, Nairobi branch.
Okay.
Yeah.
Umefanyia masomo gani? Umesomea nini?
Nimefanya diploma in counseling and psychology.
Wow.
Yeah.
You're a counselor. So unaweza ni counsel.
Yes.
Alright, sawa. Nataka utuelezee ilikuwaje ndio mambo ikakuja kuharibika, life yako inakuja kuharibikia wapi haswa, ndio iweze kuchukua mkondo tofauti na jinsi wewe ulikuwa unafikiria kwamba maisha yako itakuwa hivi.
Hey, Titus. Sasa nitaanzia wapi? Kwa sababu wacha niseme kukua kwangu tokea mi nimekuja kwa hii dunia kuja kuwa rahisi. Lakini mahali sasa mambo ilikuwa worse ni form 2, hapo penye nililose wazazi. Kitu ya kwanza venye nililose, before nilose huyu mzazi akiwa hospitali, alikufia Kiambu Hospital, alinipatia siri yenye sikuwa najua. Hii siri akaniambia yule babangu mwenye ameishi amenilea si babangu. Babangu alimwacha Kiambu. I never knew. Mimi mwenye amenilea na ile attachment yote nilikuwa najua ndio babangu, lakini ni baba ya dada yangu mdogo. So wakati hiyo mambo Kitu ya kwanza alinipa information very hurtful and delicate, kwa sababu hiyo already asha niondoa identity, sijijui. Kitu ya pili, sasa ni kung'ang'ana babangu ako wapi. Kitu ya tatu, hawezi jiongea, ni ako very sick, ako ni kama alikuwa anajiachilia ile anajimaliza words zake za mwisho. So sikuwa na time ya kumuuliza maswali, na hapo ndo aliaga. Lakini aliniachia tu jambo moja, enda ukajaribu kutafuta babako mzazi sasa. Na wakati tulimaliza harakati ya kumzika, nilipokaa na shosho yangu sasa ndo nikajaribu kumuuliza, akaniambia tu ni huko Githunguri, huku huko kwenye nilizaliwa na ako huko. But for mimi sijui kama anakaaje, sijai muona kwa macho yangu, sijui ni mrefu ni mfupi. So hiyo ni one thing aliniachia nyuma, a puzzle to solve. Another thing, huyu mwenye tulibaki na yeye mlezi, after mama kupass one month akafuata. So that is why unajua mlezi ako na nguvu kuliko mwenye amenizaa. Ndo nikasema pia yule ni baba wangu, nimebaki hivyo bure. Nikasema mimi ni yatima sasa. Kwa maana yake hata yule sijui nitamtoa wapi.
Okay.
Yeah.
Pole. Itakuwa sawa. Okay? Itakuwa sawa. Right. So now kazi ya kudanga. Wakati ulimaliza ulikuwa shule, ulikuwa unafanya hii kazi ya kudanga ama ulikuwa unafanya ukiwa shule?
Hii kazi nilianza after form 4.
After form 4. Kabla hata kuingia Kole.
After form 4. Ah, ah. Eh, eh. After form 4.
Hebu tuelezee ulianzia wapi?
Aya, sasa kumbuka nimekwambia mimi nimekuwa na uzito sana kukua kwangu.
Okay.
Na uzito ni kwa mavazi, kwa pad ya mwezi, kwa chakula, mostly chakula ilikuwa inaniumiza sana. That is why unaona hata ukiniangalia mi mdogo wa kimwili, kwa sababu wakati nimekuwa hivi mkubwa sijajua value ya chakula, kwa sababu pale mdogo nimenyimwa sana na nimekosa sana. So katika ile harakati ya kutafuta way nitashiba, na my mom, remember, hii ugonjwa yake ilianza 3 years. So nilikuwa natafuta bado pesa ya dawa. Hapo ndo nilipatana na jamaa. Na hapo sasa kupatana nao jamaa alikuwa bwana ya mtu. Na hapo sasa ndo akaanza kukua ananipatia pesa na mimi nakuwa na yeye. Na ndo alikuwa wangu wa kwanza. Yeah. So technically nilianza after form 4.
Form 4.
Na hapo ndo nikakuja kujua, oh, so naweza lala na mwanaume akupatie pesa. So that is when nikaanza kusema nitakuwa naenda natafutana na wanaume wananipatia pesa. So form yangu ya kwanza na kuonana na mwanaume mara ya kwanza ilikuwa ni exchange. Haikuwa love.
Okay.
Yeah.
Okay. Oh. So hiyo ndio mara yako ya kwanza sasa kabisa.
So nikaendelea hivyo, nikapatana sasa na the more na grow, kuna wale wa high school mliachana. So tukakuja tukaanza kuongea kwa Facebook, tunaongea, hiyo time ilikuwa Facebook. Tunaongea tunaongea, wananiambia kuna F2 before F2 itoke.
Oh, F2.
Ujue bado walikuwa washanipeleka.
Eh, ulikuwa F2?
So akaniambia F2 bado kuna places zingine kando na hiyo, jua ilifungwa. Ilirudi ikafungwa. So hapo ndo nilianza kujua Wines and Spirit. Na
Now ndio umejoin kole ama bado?
Bado niko nje. Sasa hapo niko around 20.
Okay.
Sasa Wines and Spirit nilianzia hiyo maneno area. Ya kudanga sasa nilianzia area penye sasa nimegrow.
Area.
Hapo ndo nilianza kuingia kwa Wines and Spirit moja, nikipatana na mwanaume, tukienda akinimalizia na nipe pesa kwa mwingine. So ilikuwa hata nilienda na ni kama nilijifundisha mwenyewe mimi mwenyewe kwa sababu Ni kama ni mimi mwenyewe niliiona ni opportunity.
Hakuna mtu alikuintroduce.
Yeah, so mi siwezi sema per se niliambiwa niingie hiyo njia, ni shida ziliniingiza. Lakini kwenye sasa nimekuwa nikienda sports ni kama GPO hivi, kuna hiyo sport ni kupelekwa sasa. Nilipelekwa.
Ile ya GPO.
Sasa hiyo nilipelekwa Koinange. Sasa ni kupelekwa, lakini kumbuka nilianzia area. Nilianza kwa area.
Area hapo kidogo umevuna vuna kwa jamaa kiasi.
So, yes, sana. Kidogo hata nipatane na anko yangu.
Halo.
Yes. Yes, yes.
Vipi? Kwani ilikuwaje?
Nilikuwa tu hapo hapo natega kama kawaida, niko kwa Wines and Spirit yangu nachapa matoti zangu, akakuja. Na venye amekuja, ujue sasa, ujue nyi wanaume mwavaa kofia. Sasa alikuwa amevaa amefikisha, na ni muda nimeonana na yeye. Na imagine kuongea na yeye nika realize namjua, nikamwambia ya kwani Moremi ni wewe? Akaniambia haya, kwani ni wewe? Haya, kwani unakuanga huku? Nikamwambia na wewe unafanya nini huko? Na wewe ni bwana ya mtu. So yeah, niliingia kwa area hivyo hiyo kiwango.
The moment ulimwambia unafanya nini na wewe anakuuliza unafanya alirespondaje?
Akaniambia we na Kikuyu dothige, so achane na mimi, ushike njia yako niache njia yangu, sijakuona na hujaniona. So and that is when nikaamua sasa nitoke area.
Juu hapa unaenda kukutana na relatives.
Danger, Unaweza sasa kukutana na relative. Juu kila kona nimeingia, hakuna mahali sijakanyagisha mguu.
GPO.
Klabu mpya ikifunguliwa niko mimi ndo kulaunch.
Alo.
Sababu ni watu wa mbali na mbali hawanijui. Na ujue ni wakati unakunywa unasimama unaanza kudance seductively.
Sasa hiyo umevaaje?
Ah, vituko. Vituko. Ah, ni yani vituko. Pale hata siwezi toka miguu hivi. Lazima yani una vile vituko mpaka lazima uko ndani ya gari ama ubadilishe vituko hiyo.
Huwezi Tembea kwenye street mtu akuone.
viwango. Huwezi, Vituko.
Yani uchi.
Na ndani una chupi.
Alo.
Una chupi.
Na ukiingia kwa ile klabu mpya ambayo imefunguliwa lazima utapata mtu.
Na make sure ile klabu kidance, ile nguo ni ndogo na una chupi, una make sure na realize una chupi. Alafu unajua kuna hizi shanga za viunoni. So hizo shanga bado nilikuwa na make sure ziko nje ya hiyo skati nimevaa. Mostly mimi napenda skirt. Alafu na crop ndogo ndogo mini kabisa. Yes. So hizi shanga za cheza nje, alafu pale sina chupi, ni masaa uangalie ni saa 6 saa 7, lazima ule mwanaume ataingia box. Sasa atakuja ninong'eneze kwa masikio, nikidance tu, unataka aje, si twende hivi. Hapo sasa ndio tunaanza kuongea kuhusu bei. Namwambia hata kabla nikae chini, what do you have to offer me?
Yes.
Kwa sababu si wewe umejionea, si umependa, na yeye naye ananiambia eh. So hapo hata tukikuja turudi kwa table, nitoke kwenye niko niende nikakae kwa yake, already anajua nimekuja kufanya nini. Si kwa ati ni ile nakaa chini na bia yangu na ngoja ati mtu ani approach ama nimuongeleshe na macho. Hapana, nili advance.
Na hii mwenyewe wewe mwenyewe ujifunza.
Mwenyewe tu nilibidi nikuwe mbunifu. Unajua sasa Titus, kama uko kwa kazi, lazima ukuwe mbunifu ndio ile kazi ilete pesa extra. Na ukuwe mbunifu kuliko wale wengine wote.
Okay.
Yeah. So I had to be very careful.
Hizi ni vilabu, hizi ni vilabu mpya sasa unajaribu kuapproach.
Yoyote yenye nafunguliwa mpe, hata Key West ikifunguliwa, Kahawa West nilikuwa airport, Githurai, wapi, name them all, your street yote mpaka pale Kawa Zimmerman, wapi, Pote hakuna penye sijakanyisha.
Umefika airport? Both ya 45 na ya 44.
Yes, yes, nilikuwa naenda na ni mimi mwenyewe tu kujipeleka nikiji advance, kwa sababu nilikuja kujua Titus, hii kazi huwezi trust msichana, huwezi trust mtu yoyote. Yuweza kukuuza venye huko, yuweza kujadiliana na kudanganya huyu mtu enda na yeye ni mzuri na si hivyo, ujioni ndo mko level moja.
Yes.
So nilikuwa na make sure na deal na my intuition, kwa sababu usisahau bado nimepata na challenges. So bado nilikuwa na an eye na nilikuwa na uzoefu na nilianza kitambo.
Hapo ulikuwa ushapigana na ma challenges kadhaa.
Challenges za kuchukua bwana ya mtu unapatikana penye unaenda kukunywa na bwana mtu ni vita.
Wow.
Wo mbaya sana. Challenges za wamama kukuongea, unaharibu pia hizo mandoa zao ni vita. Chances za mimi kupokonywa pesa bado hiyo, kwanza kupokonywa pesa ni a lot. Hiyo kureverse ni a lot. Unapata kabisa huyu mtu amekutumia lakini ajeke ile kipengele cha yes. Ameachia hapo, ameona jina ni hivyo. So wewe hata ukilala ukiondoka wewe, unajua ukishatoka ni hivyo. Yeye ametoka wa kwanza alafu wafuatilie, huwezi rudi nyuma kumtafutililia. So unapata most of the time nilikuwa naenda bure. So nilikuwa hata nikikuangalia ikafika mahali nikawa najua huyu atanipatia pesa, huyu atanipatia pesa through my own experience. Kuna time hata nilikuwa kidogo niuzwe. Niuzwe hii mambo nitolewe figo kwa lodging. Huyo jamaa nimeingia bathroom kuoga. Sasa nikaona anaongea na simu sana. Nikawa nashindwa mbona huyu jamaa anaongea na simu sana. Na hii kuongea nayo weke kwa simu anaongea kama ako kwa balcony na anarudisha mlango hataki nisikie. So hii kuongea na simu sana, mimi mwenyewe ile umetoka kuoga towel ikaanguka kabla sijajipanguza vizuri, kuinama kuangalia chini ya kitanda, ile nachukua towel nimeinama nichukue nijipanguze, naona chini kuna briefcase. Mimi ni very curious, mimi venye nimezaliwa, mimi am a very curious child. Nikavuta ile briefcase, nikachungulia pale ndani. Unajua nilipatana nini Titus? Sindano, hizi vitu za yani vitu za medical. Nikapatana na pamba, nikapatana na badge, hizi bandage. Na huyu ni client Titus, huyu ni client. Huyu ni client, usisahau.
Wakati ulizivuruta akaziona, alikuuliza?
Wewe Titus unaweza kubali ajue? Wewe unaweza kubali ajue? Uweze kubali ajue?
Manake sasa akijua itakuwa ni yes.
Atajua ni kwa exactly. So what happened ni mimi sasa kutumia akili yangu.
Ni mimi sasa kutumia ubunifu wangu. Hapo sasa ndo nikaanza kumwambia aje, wacha si tuanze kukunywa. Tuanze na kukunywa, kwa sababu suggestion yake ilikuwa tumalizane alafu tukunywe, ilikuwa for the night. So nikajua hapa pa kukunywa ni akikunywa na mimi nikunywe na si sip a lot, nampatia yeye zile shots ndo alewe zaidi. So ikafika mahali akaanza kulewa, akaanza kulewa, akaanza kulewa, na nikaona mpaka ile kama ana bleki. Na hapo sasa ndio niliweza kutafuta namna ya kujitoa kwa ile room. So kitu ya kwanza unafaa ujue amefunga ile mlango, ni mtu amekuzidia nguvu. Hapo ndo nilitoka kama nimekuja hizi side za kitchen, juu kitchen ndo kulikuwa na ni nje. Nikiangalia kitchen ndo naona kwa soja, nikapiga nduru. Sasa nikaona juu unajua mimi ni mdogo, singeng'ang'ana kabla nitoke nifungue nini itakuwa ita take time. Hapo ndo nilipiga nduru, ndio soja akakuja, nikawaambia waangalie chini ya kitanda na wakaniambia that's none of my business, mimi nitoke. Hapo ndo nilitoka. So Titus, nimepatana na mambo mingi sana. Na hiyo siku ndo na believe ningefanyiwa hiyo unyama, ningetolewa figo.
Ungetolewa.
Kwa sababu zile vitu zilikuwa zinafanya nini, akiharakishwa. Nilikuwa nasikia kwa simu anaambiwa, anasema ni mmoja, harakisha harakisha, ngoja bado, anasema apewe muda. So nikajiambia hii si simu mingi sana na kuniangalia kama hakuna jambo lolote linaendelea, singeweza kumtrust. Na hapo sasa nikasikia ndani yangu niondoke, nitafute njia, na hapo ndo nilishout, soja akakuja na akanitoa kwa ile room.
Maajabu haya, mambo yanayofanyika katika vilabu na wasichana wa kudanga. Da. We. Okay. Naam, uliingia GPO pale Koinange. Yaani wacha niseme tu kwa ukweli, Nairobi ukitaka kupata ule danga kabisa, ule sugu, eh? Ah, kama hajaingia pale Koinange ule basi bado. Siku hizi sasa wameshift ni Koinange alafu River Road. Ona?
Ona CJ's.
CJ's.
Restaurant.
Aha, pale chini pale. Ulianzia kule?
Sasa mimi huyu msichana Sasa unaona nilikuwa naishi Zima, nikapatana na msichana Meru na alikuwa ni wangu.
Sasa kule unapelekwa na nani?
Alikuwa anaona natoka sana usiku na naingia na wanaume different. Siku moja tuafua tu pale nje akaniambia, naweza tamani kujua shughuli yako. Sifanya hivi, naweza kukuinvite twende mahali tukunywe mbili tatu. Kamwambia eh. Hapo ndo nikafunguka. Kamwambia mimi nadanga. Mimi ndo kazi yangu. Akaniambia na wewe waweza taka ku advance. Kamwambia ku advance ni aje? Wacha kuwa unazungukia local. Unaweza taka kuanza kwenda tao.
International.
Yes. Kamwambia yeye, akaniambia huko watu wakitoka mabunge na nini wanapita hiyo street. Na yeye ako na shimo huko. Lakini hakunielezea ni mambo gani naenda kupatana nayo. Remember ni mimi nimekuwa nikijifollow katika hii njia yangu ya kudanga. Mimi mwenyewe ndo najipeleka najitafutia client. Lakini pale hakunieleza ni mambo gani naenda kupatana nayo pale. Na mimi nikaoga, nikajitayarisha na tukatoka na tukafika GPO. So street yake ilikuwa ni hiyo GPO yote mpaka CJ's. Hapo sasa Titus ndo nilikuja kujua kumbe kuna kwanga na maaskari wenye wanashika watu wanadanga. Siku ya kwanza na nilishikwa na siku ya kwanza mimi nilala ndani. Nikajiuliza sasa hii ndio international. Lakini haidhuru.
Unatoka kwa frying pan unaingia kwa moto.
Na unajua sasa pale nimeenda nikiwa na fare tu ya kunipeleka. Sina ya kurudi na sina namna, nifike tu nijionee. Na ushasikia nimeshashikwa na wanaitisha pesa ngapi? 5K. Na sina.
Utatoa wapi
Sasa si nitatoa wapi? Si ile ile kazi yangu. Nikaipeleka mpaka huko.
Wapi?
Huko ndani. Si ndio?
Ndani ya cell?
Nilipe. Sina pesa, kumbuka nimepanda tu na ya kunifikisha. Nitapiga nani simu?
Unapeleka kudanga ndani ya cell?
Titus. Si ndio? Utafanya nini? Hivyo tu. Nikamwambia wewe na mwenzako.
Nani?
Na wewe mwenzake. Unajua wana niningi shift wawili wawili kabla usiesa afike asubuhi.
Askari? Wait. Malipo inatakana kupeana 5K.
Na sina.
Ni supermarket itumike.
Nikamwambia lakini naweza wapea bado kitu kingine lakini si pesa. Nini? Kamwambia hii yenye umenipatia huko. Na unajua nini? Wakaniambia watumii protection. Na nikakubali. Yes, Titus, na nikakubali na wakaingia wote wawili kwa cell.
Wote wawili. Na sasa hiyo hujui ni nani ni nani, eh? Kuna giza, harufu, ni kuchafu, hujui nani ni nani, hutumii protection, lakini mawazo yako inaniambia aje, bora nitoke. Bora nitoke.
Na walimaliza, walishughulika?
Wale vizuri sana.
Mlishiriki?
Vizuri sana.
Wote wawili?
Eh, na nikaachiliwa kabla OCS amke asubuhi yake. Mimi nilikuwa nishaachiliwa. Hata sikuosha cell, sikuosha kama wale wengine nilikuwa naona wanaosha huko.
Ah.
Ah ah, mimi nilitoka.
Ujanja katikati ya miguu.
Eh. Yes. Na ujue hiyo kitu ndo nikuje ni figure out, niliona kwa ile cell, ujue tulikuwa wasichana watatu hiyo night. Unaona? Haya, so nilishikwa hiyo usiku. So hao wengine wawili walikuwa ni ile kuzunguka zunguka kama wamekunywa ile kelele na nini, wakatoka. Wale walikuwa na pesa wakatoka. So nikabaki peke yangu. Na hakuna mwingine mwenye aliingia. So pale nikigonga gonga ile mlango ndo yule mmoja akakam. Nikamwambia kwa sababu nimebaki peke yangu na sina pesa, kwani hakuna venye naweza walipa? Na kenye mlipata nikifanya huko, si pia mimi niwapatie basi. Na wakiangalia sura yangu ndio ni geni. Kumbuka wale watu hujuana, usisahau wanajuana. Hiyo nilikuja kujua baadaye, they know a new person. Na lazima upitie hiyo, ni system. Na nilikaribishwa na siku ya kwanza.
Umekaribishwa, umefanya hivi siku ya kwanza. Utaendelea na kazi ama sasa ni kuacha urudi tena loko?
Sasa nilipanic kwa sababu kumbuka Titus ni wawili, sijui mambo na infection kama nitapata, sina pesa yenye nilirudi nayo. Aya, uangalie bado naangalia ile hiyo challenge na siku ya kwanza. I had to stay in the house for 2 days. Kupanga na nikipangua, lakini njaa. Titus, njaa. Ona njaa? Adui sana. So nikajiambia lazima nirudi. Napo ndo nilirudi day 2. Na hiyo wakati nilirudi after hiyo mara ya pili, after those 2 days, nilienda na nikapatana na mtu wa, I think alikuwa ni hao watu wa bunge, kwa sababu kiangalia gari yenyewe ilikuwa ya black, ilikuwa na watu wazito, bodyguard nyuma, so nilikuwa nadhani tu ni wao watu tu wa mabunge tu huko hivyo. Na huyo jamaa ndo yeye wa kwanza alinitunuku 2K. Na ukumbuke Titus, 2K ni mingi kwangu that time. Ukumbuke mimi nilikuwa wa 200, 150, 300.
Umezoea loko.
Local, pale chini kabisa. So zile 2K nilijiambia hata imenilipa. Kwa hivyo inaweza nilipa bado ile ubaya. Nikajiambia so bado niendelee kuifanya. Teta sasa ndo nikaingia sasa ndani. Lakini ujue nikiingia pale ndani nimepatiwa shimo, lakini bado wale wasichana vurugu.
Ungali mgeni, ungali mpya, wanaona kwamba market iko juu.
Vurugu, vurugu sasa. Vita. Yaani vita 24/7. Ushanichukulia client vita. Nini vita? So hivyo hivyo nikaendelea kukaza kwa sababu mimi ndo najua ni nini nataka. Na hapo ndo tukaingiana sasa na wale wasichana, ikakuwa sasa mimi ni part of them, lakini huwezi wa trust bado. Na nikaanza sasa ku shift clients. Na shift sasa. Ni advance.
Shift client kumaanisha? Oh, he.
Ni advance sasa. Juu unaona wanaume tunasumbuana na wao na wao sana. Hao wanaume tunavurugana sana na hao wenzangu.
Ehe. Ehe.
So nikajiambia mbona nisi shift wanawake? Ile lazima Ndio.
Sikupati. Una shift. Unamaanisha nini?
Nili change gender. Nilikuwa strictly nenda na women only. Sichukui mwanaume, yes.
Ha?
Nika shift.
Umetoka kwa wanaume, umeingia sasa kwa wanawake. Yaani umeingia into less.
Yes.
Ehe. Mwanaume akikuja
Nakataa. Nakataa na nikakataa. Nakataa.
lengo kuu ikiwa
Nataka wanawake. So ikafika mahali hiyo jina ikaanza kuenea. Mtu akitaka mwanamke naambililiwa, naletewa.
Oh, so inakuwa kwamba
Kwa maanake ile nyama nimewachia wao, I'm ready to suffer. Ni strategy. Niliona lazima hapa ni vune yenye nataka na nisiende their way. I have to know to do my way. So ikakuwa wanaona na sacrifice chukua wanaume, wakawa wakipata mwanamke wananirushia, wanaambia yule yofanya wanawake strictly. Na hapo sasa ndo soko yangu ilianza sasa kupanda wanawake. Ada wa mama.
Ulikuwa unapata wamama?
Kwanza wamama sana. Wamama kwanza unaona
Kwa wafanyia nini?
wao kuwafanyia wao kunifanyia mimi. Wao wenyewe wanapenda wanawake.
Wanakubeba wewe, unalipwa saa hiyo pesa ngapi?
Wewe mimi mwenyewe. Mwanamke analipa hata 10.
Unaenda kufanya?
Haya, sasa kitu ya kwanza Titus, mkifika pale mwanamke ananga haraka. Wanawake wana haraka. Aku make comfortable. Alafu ukideal na mwanamke ana make sure ile stress yenye ilikuleta hiyo siku ama imekuleta hapo anataka kuijua. So akishaijua anataka kusolvie kwanza. Na nielewa, atakwambia ah, kama ni mtoto ajenda shule, I'll see what I can do. If you please me, I'll see what I can do. So wanawake wako hivyo. Na wewe ukienda ukimfurahisha, kumfurahisha inamaanisha nini? Kitu ya kwanza ukuwe msafi. Wanapenda usafi sana. Ukuwe msafi kabisa. Alafu kitu ya pili ukuwe creative. Be very creative. Akikwambia anataka umfanyie style fulani, be very flexible. Styles. Kuna styles mingi sana.
Tena huko kuna style. Halo.
Ndio, anakugeuza na styles. Vibaya sana.
Sasa hiyo mko na vyombo vya kazi.
Ah, hata bila hizo vyombo ndo zifikie pale anakustimulate. Anakustimulate kwanza. Anakubadilisha, akikubadilisha akikustimulate. Sasa ukishafika ile peak, round yake ya kwanza ni yeye mwenyewe kuperform. Yaani in short anatumia vidole zake, ulimi yake. Ona?
Hivi vyote anafanyia mwili wako?
Alafu ujue pale wengi bado wanakuja na zile test kit.
Okay.
Anakupima.
So ndio mkwe wazi. Mkwe free.
Wengi sana. Wengi sana wako na hiyo.
Da, ikawa kwamba biashara imeshika, imenoga.
Sasa unaona mimi nimeconcentrate na soko moja.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia pale kuna wanyuma, mwenye strictly anakuanga wa nyuma. Kuna mwenye anako nyuma na mbele. Kuna ni mbele tu, kuna wanawake.
So umechukua biashara yote umeiweka pamoja.
Sasa si ndio hiyo? Kuna different. Ni wewe mwenyewe ndio utajua utafanya gani, utafanya zote, utafanya moja. Ni wewe mwenyewe uchanganye.
Ukipata customer wa nyuma,
Unaenda nyuma.
Sawa. Kawaida.
Sawa.
Kike. Sasa ni hapo ukwe.
But mostly Men sikuwa nachukua, nilikuwa nakataa.
Hiyo ni strategy yenye wewe
Lakini hao wanawake bado wanashika nyuma. Bado wana nini nyuma bado. Bado.
Wanawake pia?
Wanawake. Yes. Yes. Yes.
Naishi wapi? Naishi wapi watu wangu? Where this world? Where am I?
Yes.
Okay. Ulikaa how long sasa hapa? Hapa street sasa ukifanya hivi uko sasa ni biashara ya wanawake. Ulifanya for how long?
Nilifanya fanya kwa muda, alafu ikafika mahali nikaona infections zitanimaliza. So Nilikuwa na hizo ma infections sana.
Pia wako na infections wapi?
Nikaona zitanimaliza.
E.g.
STI hizi gonorrhea. Unaona, alafu kisha kuna gonorrhea, super gonorrhea yenye ni gonorrhea ndio lakini ime advance. Ina recur. Naelewa? Si moja tu, type moja tu. Kuna yenye ime advance. Yenye ikishazoea pale na ikuwe familiar to the environment ina keep ikirecur. So unapata umemaliza medication inarudi. Yenyewe tu umemaliza medication inarudi. So nikaona yes, nikaona ndio wananipima ukimwi, sina, lakini haya mengine nayo. Nikaona sasa wacha niachane. Na hapo venye niliachana ndio niliingia sasa kuuza kwa club.
Sasa ukarudi, sasa umerudi club sasa.
Sasa nikaanza sasa nikasema acha niuze kwa club cause nimekuwa nikizunguka club mingi but nimeenda kudanga. Lakini sasa saa hizi nataka nikuwe mimi nauza. So na nikaanza kupata na nikapata hapa Githurai 45, nikapata kawens fulani hapo nikafanya fanya, but mapato bado ni kidogo. Bado na kubali kuwa na Bado na combine.
Una combine.
Lakini sasa unaona pale kucombine you're not that desperate kwa sababu utamwambia protection.
Nimesahau kukuuliza. Hii wakati umeanza shule, hii pesa yenye unapata inafanya kazi gani? Umeanza shule lakini the college and blah blah. Hiyo wakati ulikuwa umeanza.
Sasa hapa kwa college wakati ndo nianze nilibidi sasa watu wa familia yangu wakaona watani lose kwa hii kazi. Kwa sababu waona pia napatana na wao. Kitu ya kwanza pale nimekueleza pale nyuma. Alafu pia nikiuza huko kwa Githurai 44, 45 nilirudi 44. Nikarudi Roysambu. Bado nilikuwa napatana na watu wanajua shosho yangu sasa mwenye tuliachiwa yeye. Wanakuja wanamwambia watu wa chama tu wanakuja wanamwambia tulimwona mahali fulani, tulimwona mahali fulani, kwa nini?
Sijaribu kusaidia yule msichana wako. Hapo ndo sasa nilirudi nyumbani nikajaribu kumwelezea shosho yangu. That time kazi ya mahindi ilikuwa inafanya vizuri, ni wa kuuza mahindi kutoka Kitale akileta hivi, ilikuwa kidogo inafanya vizuri, ndo akakubali kunirudisha, kunipeleka university juu nilikuwa nimepita. Na ni juzi tu, si kitambo, 2022.
2022. Ukaingia kampo. Kampo ukawa kwamba
Nikafanya 2 years, nikateka break ya 1 year.
Kutoka street.
Break ya 1 year ya hiyo time nikiwa campus nilikuwa nauza vitu online, nilikuwa nimeshikana na mwenzangu, WhatsApp yake ndio ilikuwa na post hizo vitu, mimi nami naziendea Eastleigh, tunagawanya faida. Na bado niko shule, unaona, na bado kuna wale wanaume wangu hapa na pale wakwenda hapa hapa leo kesho.
Wale Customers, yeah.
Yes, bado wako kwa simu. So sikuwa nakosa daily bread na sikuwa nakosa rent, but again usisahau hii kitu ni kama sijui ni shetani. Ukikosa kukuwa na moyo wako present pale kwa ile kazi, wale clients sijui ni mifereji huwa yafunga, huwa kuna venye mifereji ya pesa inafungika, lazima urudi pale chini uicommit to it. You cannot do both of them, ati uko huku na uko huku. Ni kaa spirit, ndo itoe mazao.
You commit to it.
Yes. Mawazo yako na energy yako yote iko pale. So wakati wewe mawazo yako iko tu pale, energy yako iko pale, na unajaribu kujitoa, ile mfereji inakatika. Unaona? So nikajaribu sana kufight. Remember, kukuja kwa hii course yangu nilikuja juu ya yale mambo nimepitia na nilitamani kucancel watu na kukua mwanzo mpya kwa maisha yangu, kubadilika. Hii course yangu ni you have to be disciplined na you have to be a certain way. So nikaamua mbona nisifanye course yenye itani renew mimi, kwa sababu kumbuke nimepata depression sana katika hiyo kazi, nimeona mambo mingi. Nimeona kwa sababu hata ukienda kwa hizi kazi unapata msichana ako na mimba, ameenda pale, amekuwa na mwanaume mpaka imefika mahali ile mimba yatoka, na unaona ni wewe unajionea hizo mambo, unaona damu, unaona mambo mbaya. So nilikuwa na hizo traumas, nikilala silali na amani. Nikaamua nifanye hii counseling as a way of also to heal myself, nijue kwamba kuna hizi mambo za mental, kwa sababu nilianza kukua mtu sipati usingizi, sina appetite, sina furaha, nikikunywa pombe, nilikuwa natumia pombe, natumia bangi, natumia mogoka, hizo vitu zote, sina amani, na feel suicidal. That is why nikaona nikiingia kwa hii course itanisaidia, nikajipata hapo.
Wow, I like it. Yani from experience ili kupush now to do the course and you did it na ukamaliza. And imagine unaifanya na bado uko na customers wa kusaidia kulipa ka rent.
Yes. Kwa sababu pale ni Fee tu ndo nalipiwa.
Ka food.
Wifi nijilipie, fee, food hivyo.
Oh no. It's okay. It's okay. It's okay. Naam. Nataka kujua ilikuwaje mkapatana the Forex man. Maanake hiyo ndio kitu ambayo imenisukuma sana kuweza kufika mahali ambapo tumeweza kufika, watu wangu, ndio imeweza kutupush kuweza kukuja mpaka hapa Mombasa, tuko Makupa. So nataka kujua ni nini iliweza kufanyika mpaka saizi mama uko desperate. I can say that, eh? Na sijasema mtu atake advantage of that, okay? Because for the last days ambazo tumekuwa tukiongea na yeye, I've been up and down trying to see on how I can help her. Nimekuwa na yeye, so wamekuwa wakilala mpaka njaa and mimi ndio nimekuwa nikitoa like yenye niko nayo kuweza kuwa support, because wacha tuweze kusikia ilikuwaje ndio akuje kufikia point ambayo akajikuta yeye na mtoto wake wako mahali ambapo wako kwa sasa. Lakini kabla tufike pale, hebu tueleze mtoto ulipataje kwanza?
Mtoto nilimpata when I was doing drugs. Drugs kumaanisha hizo tu bangi, hizo kukula mguka hizo na pombe. Hapo penye nilikuwa naenda specifically kununua bangi, huyo mwenye alikuwa ananiuzia bangi ni mtu tulikuwa tuko na uzoefu sana na yeye. Na siku moja akakuja kuniambia mbona hata yeye asinifanye yeye akuwe client wangu, kwa sababu nilikuwa nakataa sana kukuwa na yeye juu ni mtu tumegrow na yeye, nimekuwa nikimuona, so ile aibu tu ya macho, tumegrow na wewe, nilikuwa naogopa sana kukuwa na yeye, na hapo ndo nilijikuta I gave in, kwa sababu When you're desperate for money, hata yule mwenye huwezi patia utampatia tu. And that is when nilijipata tuko na yeye, tukaanza urafiki na yeye, na after 3 months nikajipata niko na mimba. Pale nilikuwa naendea bangi ndo nilijipata yeye alikuwa muuzaji, na hapo ndo katika relationship for 3 months akanipatia ile mimba, na singeitoa kwa sababu, Titus, siku zote huwa nasikia mtoto wako wa kwanza hufai kumtoa. Huwezi jua huyo ndio wa mwisho ama ndio baraka yako, na huwezi jua atakuwa nini kwa maisha. So singeweza kutoa na sina hiyo roho. Naweza fanya mengi, lakini kutoa mtoto ndio the last thing I can ever do. Yeah. Naamini kila mtoto anakuja na purpose.
Safari ya kulea mtoto ilikuwaje? Bado still ulikuwa bado ungali hii street, umelelea mtoto wako street?
Yes, nimemlea mtoto wangu tu hiyo hiyo kudanga, kwa sababu sasa unaona singeweza kuwa natoka usiku ama mchana nimwache niende kwa street nisimame, so nilikuwa natumia simu, nawatumia sasa kwa simu, tunamalizana mambo yetu kwa simu, wananitumia. That is how I used to do it. Mtoto akilala hivi naenda na record video moja naweka, akilala hivi na record video moja naweka. Mtu akiniitisha najua, sinajua ma clients wangu wote venye wanataka na narusha. Na nilikuwa each video narusha na 100 bob. Yeah, each video narusha ni 100 bob. So that is how.
So Unafanyia kwa nyumba hizi video?
Yes. Hizi videos nazifanyia kwa nyumba, kuongea video call ni kwa nyumba sababu niko na wifi. Kumbuka ile wifi nasoma nayo ndo bado natumia kwa simu. Ndo niweze kupata bado wifi si run tu bure. Yeah.
We, so unapiga picha zako za uchi. Sasa unaanza kutafuta customers online.
Si picha tu, vituko. Ina depend. Kila client ako na mambo ya vituko. Mwingine atakwambia utumie vegetables. Mwingine vituko Titus. Ah, Amelala.
Na mtoto sahii ako wapi?
Amelala. Akilala tu hivi naenda na record vituko zote zenye najua, na najua kila client na vituko zake. So the moment nimem WhatsApp, "Vipi, for long nimekumiss, nimesota, kwaje?" Ananiambia sunitumie moja, natuma. So ile akiniambia nimtumie moja na pengine mtoto ameamka, unaona sintashindwa. So na record before. Juu anaweza kuwa tumeanza kuwasiliana naye kwa simu na mtoto ako on. Yes. So mchana ndo nilikuwa nalala, alafu juu mtoto wangu mchana alikuwa analala sana, usiku alali. So mchana nilikuwa nalala, natulia kidogo, nafanya kazi zangu nini nini nini. Usiku naanza sasa hii na record video zangu usiku juu mtoto halali, naanza sasa kuchat na wao nikituma.
Na hiyo times utaweza pata mpaka customer mwenye anataka uende live na yeye?
Eh. Ah, Titus, mimi nilikuwa niko mwembe sana sababu hata jirani next bado nilikuwa na yeye.
Eh?
Eh? Neighbor wangu next. Alikuwa kijana hivi, kijana kijana, I think alikuwa anaenda, alikuwa ni mtu wa kwenda Gikomba, alikuwa anauzanga hizi makladi kladi. Eh, juu nilikuwa namuona sana na hizo mizigo sitting room. Eh,
Una toka kidogo mtoto amelala, Unampelekea mzigo?
Eh, naenda kwa jirani. Eh, mostly weekends. Yes.
Na atakuchota ngapi?
Weekends. Ah, alikuwa si mingi, at least 1,000. Unaona, not less than 1,000.
So hiyo ni Sato Sunday.
Na Eh, unaona hiyo ni 2K. Juu alikuwa anataka nikuwe for the night. Kama ni night namaliza 15, lakini niko na mtoto. So ni thought. Na alafu funny thing, kuna wanaume wanapenda mwanamke akiwa na matiti na maziwa. Eh, na hey, ananyonya.
Eh?
Eh. Sijui kuna pleasure gani hapo?
Ati mwanaume ana? Ooh.
I don't understand. Kama huyu sasa alikuwa anapenda hivyo. E, matiti wakati imejaa maziwa, hiyo sasa ndo furaha yake sana.
Kai. We, mtanionyesha vitu kwa hizi story. Na atakulipa pesa ngapi akifanya hivyo?
Just 1,000.
Na uko sawa?
Yenye sikuwa nayo.
Yenye ukuwa nayo.
E, yenye sikuwa nayo nikiingia mguu huko sikuwa nayo.
So hii pesa yenye unatafuta mpaka ukiwa na mtoi ni unataka ulipe?
Nataka ni hiyo hiyo 1000 nikitoa niseme nitoe 500 niweke kwa M-Shwari, ni hii ingine nitoe 500, si nimesave thao. Alafu sasa hii punch na punch nataka kusave ni in case mtoto agonjeke Akiwa mdogo, unajua anagonjeka sana. Nikuwe na transport naweza nifikisha haraka, naweza kimbilia kwa duka ninunue Calpol, vitu kama hizo. Alafu sasa nilikuwa nimeweka ingine line kando ya kusave rent. Si chakula peke yake.
So hii kazi ni rent, chakula, wifi, mtoto.
Kwa sababu huyu baba ya mtoto wangu hakuwa mtu kusaidia mtu. Ah, ah. Hakuwa mtu Hakuwa na hiyo kukuwa the father in him.
Baadaye maanake mlipatana kule kwa madawa kule. Yes.
Ah, ah. Ni mimi niliamua kuweka hiyo mimba. Hata hakuwa anaitaka.
Wewe mwenyewe ulitaka mtoto yani.
Aliruka actually. Aliruka. Aliruka. Baadaye akaona mtoto anamfanana hapo sasa, na unajua tuko area moja. Hapo ndo sasa akaanza kusema, ah, na kumbe ni wangu. Lakini hata kikubali hivyo, si tena anipea pesa. Ah, ah, hanipatii pesa. Actually he started becoming violent. Juu kwa nini namfungia mtoto na ni wake na hanipei pesa?
Si alimkataa akiwa mdogo?
Exactly. Na kando kuna kumkataa, hata nikimrudisha bado still hanisaidii. And that is when akaanza kukuwa so violent. Violent na vituko mingi sana. Anakuambia uvue nguo, uende kwa bathroom, ukae huko ukiwa uchi akufungie. Na sasa amekutandika ukiwa hiyo uchi. Yani anakuintimidate na anakuambia mimi naweza kumaliza uhai wako anytime. Ukikataa kufungua mlango anavunja madirisha. Unapata time yenye mimi kuna time nilikuwa na mama wa kukuja na kwenda. Akipata mama na siku anamtukana, anachukua mtoto, anaenda naye ni mdogo, anampigisha baridi. Ni wake, anasema ni wake, anampigisha baridi. Nikirudi kwenye nimetoka, napata juu most of the time mimi nikifanya kazi naekanga simu silent. Kwa sababu mawazo yangu yote iko kwa yule client. Kumbuka sisi lazima nirudi kwa mtoto wangu. Na ni mimi anaangalia na ni lazima nirudi.
Yes.
So akili yangu yote inakuwa ni nini nimeenda kufanya. So baadaye narudi kwa nyumba ndo nakuja kurealize ni nini alifanya. Alichukua mtoto na anampeleka huko kwenye noza bangi zake. Kumpigisha baridi huko na mamoshi huko na akei, na mtoto sasa hiyo amekauka, hajampia chochote, mtoto ni kulia, amempatia huyu, amempatia huyu.
Damn.
Amenihangaisha sana.
Nini nakuja kupea sasa? Nataka tufike kwa huyu jamaa wa Forex. Mlikuja mkapatanaje na huyu jamaa wa Forex?
Huyu jamaa wa Forex nilipatana naye Roysambu. Na nilipatana naye Roysambu nilikuwa actually bash ya rafiki yangu. Alikuwa ame advance kutoka kwa bedsitter to one bedroom. Na pia yeye ni wa hii kazi ya kudanga. So wale hata wanaume wenye walikuwa wamekuja pale bado ni kama clients. Lakini wa kwake yeye, wenye yeye anajua, ndo walikuwa wamekuja pale kwa ile kufungua ile housewarming. Na hapo ndio ule jamaa akanipenda, akanilike sana. Mi na dance vizuri sana, eh. Najua kujitumbuiza, kuningua. So akapenda zile moves na akakuja akani approach na akaniambia mimi najua ni nini unataka na naweza kukusaidia, mbona nisikuwe client wako? Na nikamwambia ni ukweli, mimi hata hapa ni pesa tu. Na hapo ndo tulianza sasa kukua. Na huyo jamaa alikuwa na baby mamas watatu, so alikuwa na drama mingi sana kwa life yake. Drama kazini, when he drank, he used to be very disrespectful. So drama zilikuwa mingi kwa life yake. Na mtu mwenye alikuwa anamuelewa sana ni mimi. Na nilikuwa namsikiza sana. Na pia nilikuwa nampea advice zenye zilikuwa zina work kwa maisha yake. Na hilo tu peke yake alikuwa amependa ile akili yangu, na hiyo peke yake ilikuwa inamfanya ananitafuta sana mimi. Na hapo ndio tuliconnect na yeye. Na hapo ndio tulianza urafiki na yeye kama tu client. Yes. Na hapo ndio tuliendelea kukua na yeye, kukua na yeye mpaka hapa penye sasa nimetoka Nairobi kwa sababu ya hii violence na kuhangaika hii na kulea mtoto na stress, nikakuja na nikahitimu. Hapo nilihitimu diploma, nikaamua sasa nikuje hivi Mombasa through his help. Na sasa ndo tukajipata kwa hii BNB. Na yeye sasa huyu jamaa wa Forex.
Ni nini huyu jamaa wa Forex amekuwa akikufanyia ambayo imebidi manze ufunguke?
Huyu jamaa wa Forex, hizo wakati wote tukiwa na yeye alikuwa ni mtu anapenda mbele tu. Hakuwa ni mtu kusumbua. Lakini wakati tulikuja huku, wakati unakaa na mtu wenyewe karibu, Titus, ndio unajua enyewe tabia zubadilika. Kitu ya kwanza, Hakuwahi kuwa sober, hakuwahi kuwa sober hata siku. Yaani sober ni ile ametoka kwa kitanda na ako na hangover, akunywe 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 zipande ndio sasa aongee, aseme niletee hii, nataka kukula hii, nataka kufanya hivi. Kitu ya pili yenye huyo jamaa alikuwa nayo, alikuwa na ile kutamani fetishes. Alikuwa ananiambia tukuwe na wanaume wanne, yeye plus wanaume wengine watatu, tukue wanne kwa game. Nikamwambia mimi nitaweza hiyo? Na hiyo si yenye uliniambia tunakuja kufanya. Wewe uliniambia tunakuja kukaa pamoja, unakuja kunisaidia ni settle, unakuja kunisaidia venye nitatafuta way nijisimamishe, kwa sababu unaona nimerudi back to zero. Na hapo ndio akaanza kubadilika, ni kama ananifokea. Hapo ndio alianza sasa kuniongelesha akiniambia, na sasa na wewe unakataa na kazi ni hiyo, ni nini extra na venye umekuwa na mingi, ni nini extra na watatu wanne? Haya, tukiwa na yeye katika mapenzi, unaona ananiambia ni mweke kidole huku nyuma. Titus. Ni mweke yeye ndio afikishe, ni mweke yeye ndio afikishe. Haya, na hiyo jambo sijawahi fikiria kama ako hivyo yeye. Haya, na hapo mimi si ati ni kitu I was not open to that. I was open to it because it was not an extreme way ya kusema hii ndio mwisho, juu nilikuwa najua ni nini nataka na nilikuwa nafanya. So ika advance sasa penye niliona ni danger, ni naosha mtoto wangu, nikimuosha ama nikimbadilisha mtoto wa kiume, anamwangalia in a certain way, anamwangalia. Na ikakuja hii siku ndiyo amelewa, akasema hey, na huyu kijana si ni smart, na hey, na huyu kijana ako na makalio smart. Hey, vijana, watoto vijana huwa hawako warembo hivi. Nikamuuliza, umeongea hivyo kwa nini na ni mtoto mdogo, unaweza admire mtoto mdogo? Akaniambia hakuna mtoto mdogo hapa, wewe huoni huyu kijana sha grow. So nikajiambia katika mawazo yake kama anaweza ona mtoto mdogo amegrow na ni mkubwa na ujua ako intoxicated, huwezi jua visual yake anaona aje. Ai, nikaona huyu mwanaume kuna venye anaweza nifanyie kitu kwa kijana wangu, kwa sababu kumbuke alianza na mimi, mambo na nyuma, alianza na mimi nimshike, anataka tukue wanaume, wakue wanaume kadhaa, anataka fetishes za weird, ni mlambe huko ona. Na hiyo yote nilikuwa nafanya Titus kwa sababu niko na mtoto pale already, niko na yeye pale na nahitaji nikule na maisha yangu isonge. Hapo sasa ndio hiyo siku yenye aliongea kuhusu my son, mi nikakasirika, tukakujania na yeye juu. Na that ilikuwa ni around saa 6. Hakuacha lunch na hakuacha supper. Kurudi sasa tukaanza kuzozania chakula. Na nikamwambia kwani umekasirika juu ya venye nilikwambia uache kuwa unaongea hivyo na kuadmire my son? Akaniambia aje hata hiyo chakula nirudi kwenye alinitoa niende kuitafuta hiyo chakula. Na ndio hapo Titus mimi tuliletana juu sana, na hapo ndio mwenye hii BNB alipigiwa simu akaambiwa huko kuna vurugu na akaambiwa yeye aende. Na hapo sasa ndo nijipata hakuna mtu wa kunilipia BNB, sina way, sina chakula. Hapo sasa ndo nilianza kwenda sasa Pirates, kwenda kwa watu wa mnazi mimi mwenyewe. Nikaenda Na mtoto mimi mwenyewe nikatoka nikatembea, kumbuka huku sikujui sana, katembea nikasema nipelekwe beach, na huko ndo nilienda na nikatafuta place ya mnazi na nikaona wanaume wanakuja tofauti tofauti, na hapo sasa ndo nilirudi sasa tena kwa kazi yangu.
Na mtoto.
Na ndo hapo ukinipigia simu hiyo masaa yote kila wakati unanipata kwa kelele.
Hapo Pirates. Okay, wacha tuanzie nyuma kidogo kabla tufike Pirates. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi saa ngapi?
Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi, hana masaa. Kazi unajua ni ya nyumba, kwa nyumba, hana masaa kwa sababu kazi ile ya forex ni kazi ya laptop.
Yes.
Na mostly nilikuwa nasikia akisema ku exchange sijui dola na kuna masaa kitu graph inapanda inashuka, something like that. So alikuwa ni mtu anaangalia laptop yake sana ndio asiungue. Mambo na hiyo.
Okay.
So mambo laptop yake ilikuwa rafiki yake wa karibu, alikuwa ni hapa na hapa.
Ndio akitoka hapo ni kwenda kulewa na kukuja ya kazi anajua ni forex, kulewa na bibi.
Ya bibi. Na hakuna kitu ingine. Na hakuwa anataka karibu mambo ya mtoto, alikuwa anakataa sana.
So hii BNB mlikuwa mmelipa, alikuwa analipa kila siku like
2500.
We.
Alikuwa na pesa.
Hiyo wakati amekupromise kwamba mnataka mkae pamoja mtafute nyumba.
Tafute two bedroom na atavanish, na from there ni anipe time nipate kazi na nijiendeleshe, nijisimamie, kwa sababu mtoto wangu sunana next year anaingia shule.
Yes.
So nilikuwa nimemwambia naweza tamani nikuwe najisimamia upande wa mtoto. Hii nilikuwa naona long term, mimi nilikuwa naona tunaishi.
Wewe ulitaka ndoa.
Mimi nilitaka. Titus, hakuna mwanamke yeyote mwenye apendi ndoa. Kila mwanamke anapenda ndoa na anapenda kusaidiwa katika ulezi na kuwa na a partner. Ni venye zi ukataa.
Pirates. Pirates umeingia kufanya nini?
Kudanga.
Mtoto akiwa wapi?
Na yeye.
That thing by the way inanikula watu wangu nikiuliza mimi nakuanga sana kwa watoto. Mtoto umeacha wapi mtoto?
Niko na yeye, hakuna penye nimemwacha. Huko hakuna daycare. Nimeenda na yeye.
Ukipata mteja?
Sasa unaona nikipata mteja na macho huyu mzee wa mnazi huyo mzee, juu ni mzee, namwachia. Na risk sababu kumbuke huku watu wengi wanafungua watoto vijana nyuma, ni kurisk. Ni kurisk. Nilikuwa na risk sana. Nakimbia dakika 2 narudi. Yule mtoto tu akiwa tu pale pale. Alafu mtoto wangu akikula ashibe, si msumbufu. So yeye mwenyewe atatulia tu pale angoje nirudi. Na hakuna mtu anaweza mwambia baba twende hivi akubali. Pengine mimi mwenyewe nimwambie enda. Nimemlea hivyo. So nilikuwa na ile uaminifu, huyu mtoto lazima tu communicate na yeye. A feel na kwa mtoto akusikia. Kwa sababu singemwacha Titus. Tamwachia nani? Kumbuka sina wazazi. Huku nimeshuka sina marafiki, sijui yoyote. Ndio naanza life.
So unataka tuanzie wapi?
Kwanza Titus, mimi nimeko stranded. Niko stranded, ni siku ya 4 na mwenye BNB hata hizo simu umeona akinipigia sana, anataka pesa. Na ile grace 2500 na niko huku siku 4.
How much per night? Per day? 2000. Okay.
Na ameshindwa kuendelea kunipatia more grace kwa sababu ile kitoto yafanya nikae hapa zaidi ni kwa sababu ya mtoto. Mtoto ndo ananipatia, yes.
Wameona.
Sababu unaona aliniuliza mbona huwa natoka naingia late sana na mtoto. Naingianga late sana na mtoto, nikamwelezea.
Na Pirates pesa ambayo umekuwa ukipata, ulikuwa unafanya ni chakula mnabuy? Unapata kama how much?
Titus, sasa unaona ukienda Paris most of the time nunuliwe chakula hapo na umalizie hapo kitu kidogo na ile kidogo uone upate kama useme 500. Fare uone ni 100 kwenda 100 kurudi 300. So ni kwa mkia breakfast. So ni kumaanisha chakula mnanunuliwa huko, kila kitu mnakuja kama mshiba huko. Na si lazima ina depend ni nani ni nani. Na mostly mtoto ndo alikuwa hakosi. Nashukuru Mungu.
Okay.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu mtoto alikuwa hakosi mfadhili. Shida sasa ilikuwa ni mimi.
Okay.
Mimi ilikuwa na depend ile kidogo nitakuja nayo ndo nitajipikia. Lakini sasa unaona ni kidogo siwezi save ya BNB.
Da, whoever did this, mwanaume kama umefanya hivi jamani, unabeba mtoto wa mtu unamleta mahali unamtumia, ukisha feel kwamba umeshamtumia then unakuja unamwacha kwa mataa. Ni kitu kingine mbaya sana. Kumbuka kwamba kuna mtoto mdogo, inauma, inauma, inauma. Yeah, hii story imenitouch sana, nikaweza kutravel all the way from Jiji up to hapa kuweza tu mtu huyu ndio ameweza kuniumisha sana, kuweza kusikia kwamba dada anaingia na mtoto kwenda kudanga kwenye beach usiku na ile baridi, wanaenda na mtoto pale kwenye beach. Ni kitu kingine ambayo imeniguza sana. Kitu cha kwanza, acha nikuulize sis, uko na document zako?
Niko na documents zangu Titus, na kila kitu yenye unahitaji niko nayo.
Uko na diploma yako ipo?
Ndio.
Certificate zako zipo? Umesema umesomea nini?
Counseling and psychology.
Nini unaweza fanya na ile course yako? Mambo kama gani unaweza fanya?
Naweza counsel watu wa HIV, watu wa cancer, naweza fanya na watoto na disability ya kiakili, ya kimwili, naweza fanya na hii rehabilitation, naweza fanya na clinical setup yote ya kudiagnose mental health, doing assessment zote nafanya, counseling one to one, one on one nafanya.
Okay. Okay.
Hata orphanages nafanya, churches nafanya. Hakuna mahali sifanyi, counseling iko kila mahali.
Okay. Guys, I'm appealing to you. I know you like my stories. I know you like what I'm doing.
Ikifika ni time kama hii, huyu ni demu ambaye akipata job ni msee kutulia. Can you imagine ikifika point ambayo mtu anaenda kwa street sababu anataka kukula peke yake, na ni mtu amefanya mpaka kosa kwa mpaka na document zake, inakuwa nzito na inauma. So kama uko pale nje na uko na chance, huyu dem kitu ya kwanza naweza taka kwanza tumuinstall mahali. Kama unajua mahali penye uko kuna chance, namba yake tunaenda kupeana, kindly tumuinstall mahali. Documents zake zote anasema zipo, ameyapitia, alifanya hii course sababu vitu ambavyo alipitia ndani. So kama uko na chance, please unaweza ni DM, unaweza nipigia nambari yangu naikanga pale tukimaliza story, unaweza mfikia, tunaweza organize. Ako hapa, ako stranded. By the way, tuko kwa BNB mahali niko nafanyia story na BNB, na sijui any time from now, sijui after this what is going to happen. Kitu ambacho nataka tufanye kwanza saizi sis, saizi umekuwa na deni ya shilingi ngapi kwa hii nyumba?
Niko na Ni 4 days, so ni 10.
4 days, huh? 10,000 ndio muweze kuriliziwa na mtoto, mtoke.
Ndio tuweze kuriliziwa.
Na mkiriliziwa mnaenda?
Exactly. Tunaenda wapi? Na technically juu nimekuwa huku kwa ground chini, Mombasa ni expensive, especially chakula na transportation ni very expensive.
Yes.
So nilikuwa nasema nirudi Nairobi, place yenye ni different route, nirudi huko, at least huko naelewa.
Yes.
Huku kidogo inanichanganya, alafu opportunities huku ni very limited. Yeah. So ningetamani niweze kuanza tena fresh.
Okay.
Nairobi, hata kama ni place tu ndogo nijianzishe tu, alafu na mahali nitaingia kazi na ndo niweze kukua settle kiakili juu wenyewe Titus mimi siko sawa.
Okay.
Siko sawa kabisa.
Pia wewe mwenyewe can you imagine you are counselor na bado still uko disturbed?
Siko sawa. Yeah. Yeah, niko very disturbed, siko sawa na niko na mawazo yenye si mzuri kwa sababu nimepitia a lot na bado sijaifikia point yenye naanza tena life na mtoto. I wish ningekuwa peke yangu, lakini sasa hauwezi wish juu already ako hapa. Ni lazima nijifunge kamba na nijaribu kung'ang'ana juu ako hapo, na siwezi enda kuomba kwa kulala nipatiwe akiwa, unaona?
Ako hapo.
So anahitaji a home, na hiyo ndio sina a home.
You want a home, a place you can call a home.
Yes. Yes. Na nilifanya attachment yangu Mathare Referral Hospital.
Okay.
Nika attain distinction.
Okay.
Yes.
I know counselors, they are listening to you. Different companies are listening to you now. You have big people who are following me and they are listening to you.
Thank you.
I think maybe when you're looking at this camera, ebu waongeleshe, unatakaje? Talk to them. Kwanza tukianza saa hii, all the way, speak to them everything you want.
Asante sana Titus kwa hii platform. Mi ningetamani kitu ya kwanza ni settle, nikuwe na a home kwa sababu niko na stress sana kama mzazi na kama mama, na feel I'm failing my son, na nashindwa nikiangalia kando na kando nashindwa ni nini nitafanya. So ningeweza pata makao na nianzishwe katika hiyo makao, nianzishwe kama vitu za kupikia, venye tu maisha huwa yaanza, mahali pako safe na nipate kazi, naweza kuwa na furaha sana sababu hii kazi nilianza kitambo sana na haina manufaa. Ningetamani sana niiache. Miaka yangu penye inaelekea pia ni miaka nimekuwa mkubwa sana, na kijana wangu pia ana grow, na pia hii mambo itakuja mfikia. So ningetamani kubadilisha mienendo yangu completely, niweze kukua something better. Juu nikienda kufanya hii course, it was for me to be better, na mimi to be na course yenye iko disciplined, ndio na mimi nikuwe disciplined. So ningetamani sana nikuwe kielelezo kwa wengine, mwenye nimekanyaga hiyo kiatu. So hata ukikuja kwa my office na shida yoyote ile, iwe ya ndoa, iwe ni kwa streets, iwe ni rejection, iwe ni kung'ang'ana una fail, mi yote hiyo yote naelewa. That is why natamani sana nifanye hii course yangu ndo nisaidie na mimi mwingine. Yeah.
Wow, yote tisa tu ameweza kusema kile kitu ambacho anataka and to my guys, amazing, imekuwa so amazing kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Thank you so much for being with us as you listen. Kuna mtoto nyuma anatusumbua, so msijali. Kuna mtoto wake anajaribu kung'ang'ana kung'ang'ana kuweza kufikia stage mahali mamake yako, lakini crew kule nyuma ameweza kukazana kabisa, na say thank you to my crew also. Naam, ameweza kusikiza story yake. As usual, we transform lives. Hakuna mwanadamu ambaye ako 100% perfect. Yeah, hata masonko wanapatanga doo, wako na doo, lakini unafikia mahali unasikia kwamba kuna mtu ako na shida ya kansa na ako na pesa lakini haiwezi itibu. Right? So sisi wanadamu, sisi wote tuko na mapungufu. Right? And we are sorry maisha ambayo umepitia ndani. Niko sure kwamba kuna mtu ambaye kwa sasa anajaribu anakutazama saa hizi and chenye ningetaka kuambia tu, kuwa na tumaini kwenye maisha. Umefanya kosa ambayo unatakana upea watu wengine tumaini. Niko sure kwamba leo sisi ndo tutakupea tumaini. Niko sure kwamba kesho utapea mtu tumaini pale nje, si ndio? Naam, nataka tukimaliza, kuna mtu ambaye ana feel kuingia street. Kuna mtu amefika mwisho kabisa na feel anataka kuingia street. As usual, ukiangalia kamera, ujumbe gani unaweza mwambia? Ana feel anataka kuingia street. Je, street ni kuzuri ama ni kubaya? Ukiangalia ile kamera, msichana mdogo kama wewe, hebu mu advice.
Titus, kitu ya kwanza mi naweza sema streets ni mwalimu na ni mwalimu mwenye ako na uchungu sana. Streets si kitu ya kucheza nayo, na the moment uko kwa streets, kitu moja ujue ni mambo matatu: either ugonjeke, either upate mimba, ama either upatane na kifo. Kwa hivyo wakati unaingia kwa ile streets, jiulize hizi vitu tatu, are you ready to face them? Hata kama ni hiyo pesa unatafuta. 'Cause honestly ndio hii pesa ya haraka na desperation, but kenye naweza waambia yoyote mwenye amekufa pale moyo, mwenye ndoa yake haijafanyika, haijaweza kusimama, ako na watoto analea, pengine we mwenyewe unajilea, pengine mwenyewe unataka kujibadilishia maisha, street is not the way forward. Street ni kitu yenye iko na a bad reputation, unabaki image yako iko tarnished, you'll never be the same. Hata ujaribu kufuta hiyo mambo itabaki tu pale pale. Kwa hivyo street si mahali pa kwenda, na mi ningesema wasichana wadogo msikize wakubwa wenyu wale wanawaonyesha njia, kwa sababu hata mimi ndio nifikie hapa, si ati sikuwa naelezewa niache na wakubwa wangu, lakini bado sikuwa nasikia na hakuna kitu faida nimepata. Kwa hivyo mi ningesema mtu akikwambia uachane na jambo na ni mbaya na unaona ni mbaya, kusikia na street is not the way forward. Yeah.
Wow, amazing, amazing watu wangu. Street is not the way forward. Okay. Nataka utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwenye nambari ya simu and promise us that you're going to change your life. We want you to have a good life. Time utapata job, niko sure watu wanaenda kupea job. Time unaenda kupata job, tuite pia sisi tu celebrate, si ndio? Tuweze kushow watu kweli kweli Tales Family we doing something.
Yes.
Okay? So tuite pia tuweze kucelebrate, tutuambie ilikuwaje after the story, kulikuwaje, mambo iliendaje. Kitu cha muhimu kwanza tunataka tuone kama utapata mtu, kama if we have a person outside there and you watching our stories and you are listening to us, nataka mtu mmoja ajitolee tuweze kusettle out hii bill ya hii BNB, tuweze kuwa set out, na ikiwezekana wakitoka tupate mtu mwingine mwenye atatusaidia tuchukue nyumba yeye na mtoto wake tuweze kumweka ndani. Mtu mwingine naye akuja aseme manze, mi nitashika sufuria, kikombe na kagasi tumweke ndani and then tupate mtu ambaye atampea ka job, amesoma, ako na diploma, manze inalala. Hatutangojea gava iweze kupea mtu kaa huyu job. Si tukiwa hapa, hii ndio kazi ambayo tumetumwa. Through this also we people we can create jobs kwa watu kama hawa. Sio lazima tutangojea gava. Gava manze wako busy, campaign zimefika, wao wako kadi, sijui wako kadi, sijui nini, wao wako kule, but sisi kama family we are here for each other, okay? Asanteni sana watu wangu. Mam, ukiangalia kamera yetu namba 2, tupe nambari yako ya simu.
Ah, sijaikram.
Hujaikram? Halo. Ni gani? Ni ile nyuma nipigia nayo?
Eh.
Ile ni safa ama ni
Kuna nimekucall na kuna Airtel ama ni Safaricom?
Ni Airtel, Something is 076 something.
68. Inaisha na 30 mwisho.
Yes.
Ni Safaricom.
Ni Safaricom.
Eh.
Oh, namba yako yenye ulikuwa umenicall nayo ndio hii. Eh?
Ni mpya.
Ni mpya? Okay, guys, acha tusomee namba yake mwenyewe, ndio hii hapa juu. Isome.
0768901530. 68901530. Itakuja Jacqueline Wairimu Mbogo.
Jacqueline?
Wairimu Mbogo.
Namba ni, na kusomea tena kwa mara ya pili, nambari ni 0768901530, ikiwa ni Jacqueline Wairimu Mbogwa.
Wairimu Mbogo.
Jamani, guys, let's do something. I know we can do this. I know we can transform lives. We've been doing this. Si kitu mgeni. Ni kitu tumekuwa tukifanya. Tumetoa wengi kwa mawe, tumetoa wengi kwa shimo. So itakuwa manze, kwanza yeye hata ana issue mob. Yeye amemaliza chuo, ako na diploma. So manze, tukafunga kaa tumeenda. Alright? As we finish, Jacqueline, do you have anything?
Shosho yangu ni mgonjwa sana na amenipigia leo simu kaniambia hii mambo yenye napitia hii kukuwa stranded imempatia stress. So pressure yake iko juu sana na imegonga mguu. So venye tunaongea na wewe nahitaji ni do ndo aweze kwenda hosi. Kuna dawa anafaa kuandikiwa na kuangaliwa na kupigwa picha upande wa roho yake.
Hiyo ni yale ya kusomesha.
Imefura, Imefura, ananiambia imefura hii side ya left sana. So I also need to take care of her.
Okay. So first thing ni utoke urudi Nairobi.
Yeah.
Then you go there.
Nikipata, yeah.
Si ndio?
Yeah.
Alright guys, hatutamaliza, ni a lot, a lot, a lot, a lot, but tumeweza kufikia hapo. Let's support her, let's do something. Hiyo namba nimewapea, tuanze kuchangamka, tuanze kufanya kakitu. Next time nakuja nikiwaletea follow up, na nataka tufanye follow up fiti, ukiwa umechange life, ukiwa uko kwako, mambo ikiwa iko sawa, si ndio?
Amen.
Amazing, amazing watu wangu, all the way from Makupa, tukiwa upande ni wa Mombasa. Tuko hapa for some 1, 2, 3 days and yeah, kuna joto aisee, mtu wangu, tunaona jinsi nimevaa, niko na vest ndani. Ni kubaya, joto ni jingi, lakini yote tisa tu lazima tuweze kufanya story. So asanteni sana kuweza kuisikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Tunapoimaliza nifanye hivi, like the story or comment, ikiwezekana pia share the story, itakuwa so amazing na nitasema asante. Kama unajua kuna story na unataka kuweza kushare na sisi, nambari yangu ya simu ni 0748 12 45 97. Majina kamili ikiwa ni Titus Lusega, unaweza ni DM pale kwenye WhatsApp, na bila shaka nitakuwa nikikuja mpaka maeneo yenye wewe upo. Kama uko Mombasa nitakufikia, kama uko wapi nitakufikia. Alright, na tukimaliza story, as we finish, as usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. Tukutane kwenye next episode, all the way from Makupa, Mombasa County. Kwa heri.